Mpaka Potifa alipokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Lakini Yusufu alimjua Mungu wake. Yusufu akasema sitaweza kumtenda Mungu wangu dhambi. Haleluya. Hata Waswahili wanasema kama mbwai na iwe Wasambaa kule tunasema kama mbwai na iwe mbwai. Yusufu akaona ni heri niache kazi niliyo nayo niikose, lakini nisimtende Mungu nini? Dhambi. Haleluya.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema pamoja na mazingira ulionayo Bwana hatakuacha. Tunaweza kusema mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka mwanadamu. Yusufu akaadhimia moyoni mwake, ni heri niachane na kazi hii, ni heri niachane na vyakula vizuri navyokula katika nyumba hii, lakini nisimtende Mungu wangu dhambi. Yusufu akakimbia, na mwanamke yule akaendelea kutengeneza hila. Ikafika alipokuja Potifa, mwanamke yule akamsemea Yusufu kwa Potifa, yani kwa mume wake, kwamba Mwebrania huyu uliyemleta si mtu mzuri, alitaka kunifanya kitendo kibaya siku ya leo. Potifa akakasirika, akamtupa gerezani Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya gereza kule kule Mungu akamkumbuka Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu yuko ndani ya gereza, Bwana akamtokea Yusufu kwa njia nyingine tena. Haleluya. Wakapatikana watu ambao waliota ndoto, walikuwa wakifanya kazi kwa Farao, wakashindwa namna ya kuitafsiri. Yusufu akawatafsiria. Wakati wao wamekuja kutolewa, siku moja Farao naye akaota ndoto. Alipoota ndoto akawaita wenye akili na hekima, inawezekana na waganga na wachawi, waje waitafsiri ndoto, lakini walishindwa. Yule mpika mikate akamwambia, Bwana, yupo mtu mmoja kule gerezani, ni kijana mdogo sana, kwa umbo ni mdogo mdogo, unaweza usimuelewe, lakini anaweza kutafsiri ndoto. Haleluya. Maana hata sisi tulipokuwa gerezani alituambia habari za ndoto zetu. Farao akamwita Yusufu. Yusufu alipoitwa akasema, Bwana atakuambia kwa habari ya ndoto yako. Haleluya.
Amen.
Yusufu akaenda akamtafuta Mungu, akaja na majibu kwa Farao. Farao alipoona amepata majibu, maana wachawi wake na waganga walishindwa, akampa utajiri, akampa uwaziri, akampa uongozi Yusufu. Bwana akamwinua tena Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, kuna mazingira ambayo unayaona kwako ni magumu, lakini kupitia mazingira hayo magumu Bwana anataka ajitwalie utukufu. Haleluya. Maana Yusufu kama asingeuzwa kwa Waishmaeli, ina maana Yusufu asingefikia pale alipofika, asingeenda kuishi katika mji ule wa Misri. Lakini kwa kuuzwa kwake ilionekana kwamba wametenda vibaya, lakini kumbe kupitia kuuzwa kwa Yusufu Bwana alijitwalia utukufu. Haleluya. Na hata mwisho wa yote Yusufu ndiye aliyewaokoa wana wa Israeli kwa habari ya njaa, akawalisha ndugu zake chakula kingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao akasema kwenye Mwanzo 41 mstari wa 38, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Haleluya. Haleluya. Farao alikuwa ni Misri, lakini alifika mahali akajua ya kwamba ndani ya mtu huyu yupo roho wa Bwana, ndani ya mtu huyu anaishi Mungu aliye hai. Akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.